أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده أحسن كتب نظاما وصحها كلاما وأبينها حلالا وحراما محكم البيان ظاهر البرهان مخذوف من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيده وتخويف وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وبعد، ولقد جلست أمامكم ولست بخيركم بل كي أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفادني الله. أيها المشاهدون السيدون والسيدات والحاضرين، enyi ndugu watizamaji wa channel Othman Michael Online TV, mabibi na mabwana, nichukue fursa hii ya pekee kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia mpaka sasa niko hai, lakini bado man la yashkuru nnas la yashkuru Allah. Mtu akiwa hana tamaduni na culture ya kushukuru, hawashukuru watu, basi na Mungu naye hatomshukuru. Hali ya hewa haikuwa nzuri. Haina haja ya kufafanua nini kilitokea, kwa sababu mwenye macho haambiwi tizama. Yalitokea yaliyotokea. Sasa nichukue fursa hii kwa kusema mara nyingine mazuri yanatokamana na mabaya. Watu wanasema kosea au pata kitu upate kumjua rafiki na upate kumjua adui. Kwa kweli aadai kathir, maadui wengi, lakini marafiki ni wengi zaidi. Tunashukuru wale ambao wametupa pole mara zote na kututia moyo katika mtandao wa internet, katika hali ambayo tulifikiria njia njema ya kufikisha nasaha na imefanya kazi, alhamdulillah, ndio ishapita. Lakini bado nishukuru wale fans, wapenzi, na nishukuru neema nyingi pia nilizozipata kwa zawadi zenu kama kuntia moyo na mapenzi yenu. Wallahi Mwenyezi Mungu atakulipeni, na mashehe wetu walosimama nasi na wengi ambao mpaka sasa kila saa wanatufanyia ziara, wanatutembelea hapa. Kwa kweli tunawashukuru sana, tunawashukuru sana. Na siku zote nimezoea nikiwa na kitu natoa, lakini mara hii nimeona nimepewa miwe, utafikiri nimefiwa. Haya ni mapenzi. Lakini bado watu wakitia hamasa na moyo, fanya kazi ya da'wa usiwache. Mimi nawaambia, yuko bwana mmoja akifanya harakati ya dini, lakini kwa bahati mbaya pale msikitini wakamchafua, basi akasusa kwenda msikitini kwa sababu alisahau kwamba nahnu qaumun ibta'athana Allah, sisi ni watu Mungu katutuma. Kwa hiyo ukikosa ikhlas katika jambo, ile heshima ikiondoka, unashindwa kustruggle, kufanya harakati na mbinu na kutumia kila aina kusukuma gurudumu la Uislamu. Kwa hiyo sisi hapa ndo ni kuhakikishieni wapenzi wangu, ndo kwanza tunajitutumua, ndo wabichi kabisa kuifanya harakati na kazi ya dawa. Yani hapa ndo tumeanza namba moja kabisa. Nilitaka niseme na leo nitaka nikafanye muhadhara niseme kidogo, lakini hali yangu ya kiafya kidogo si nzuri, lakini nina jambo la kheri lililoleta hapa na hili ndo nitalisemea. Miongoni mwa silsila ya mashekhe tuliwataja katika historia za usomaji, mtu hata kama kwake ulikaa siku moja, kwa sababu Sayyidina Ali anasema atakayenisomesha herufi moja tu, basi mimi niko tayari kwake.
Ana abdun, mimi ni mtumwa kwake. Inshaa an yu'tiqani, akitaka aniache huru au aniuze, kwa masala moja tu. Tumekaa na shekhe wetu Muhammad Qattan, tushawahi kumtaja kwa sababu tushawahi kukaa kwake. Hali yake aliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkadiria ni ana ulemavu wa macho, lakini kwa hakika upofu si wa macho, innama ta'mal alqulub, upofu ni upofu wa nyoyo. Kuna watu wana macho, Allah kashasema walahum a'yunin la yubsiruna biha, wana macho lakini hawaoni. Kwa hiyo shekhe wetu tumesoma, ni mtaalamu mkubwa, masha Allahu kheri, ametusomesha na mpaka leo tunalalama, tunapiga makelele mimbarini, Lakini ni fadhila za kwake pia, alhamdulillah, ni katika mashekhe ambao tulipata elimu kwake, na bahati nzuri tulitaja pia eneo ambalo alikuwa akipatikana. Binafsi nampenda kwa sababu ni shekhe wetu. Sasa leo ni siku maalum, tumepata ziara yake, ametutembelea na wala hajui hata yalotokea, isipokuwa ni ziara makhsus. Alhamdulillah, alikuja mmoja kati ya wahadhiri leo kusema shekhe wako alikuwa anahitaji sana kuonana na wewe, na mimi nikafurahi sana, nikamwambia nipe namba yake leo leo. Ndo alhamdulillah tukamuita shekhe tuzungumze. Kwa hiyo nisichukue nafasi, na mimi mbele ya mashekhe huwa siwezi kusema, tumpe nasaha, tumsikilize nasaha zake kidogo, alafu baada ya hapo mwishoni tutajua nini kinaendelea. Shekhe, tunakukaribisha sana, bado vijana wako tupo na tunapenda kukusikiliza. Alhamdulillah kwa elimu ambayo Allah amekupa na maarifa. Tunaomba kidogo inshallah khairi, sisi bila kukutaka ruhusa tulishaiambia jamii katika mashekhe tuliopita na Sheikh Qattan, na hata katika taalikati komenti za wachangiaji mwingine anasema inamfahamu Sheikh Qattan, kwa sababu hili ni jambo la kheri. Sisi tunahifadhi silsila mpaka ifike kwa Mtume Muhammad Sasa ikiwa umetupa sharafa kama hii na sisi tumeonekana ni watu katika dunia, kwa nini tukufiche?
Sallallahu.
Sasa ni vyema Waislamu wakutambue kwamba ni shekhe wetu. Falyatafadhal mashkura mahjura. Karibu sana.
Asante. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Faya ayuha almushahiduna uhayikum bitahiyati alislam tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyibatan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu watazamaji wa channel hii, Mwenyezi Mungu kwanza amuongoze, amzidishie kila la kheri.
Amin.
Ndugu yangu Sheikh Othman Michael kwa kuanzisha kitu hiki, Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri.
Amin.
Jamii inapata maarifa na inapata taaluma katika kile kinachotolewa katika channel hii. Ndugu zangu, sina nafasi ya kumlaumu ndugu yangu Sheikh Othman Michael kwa alichokifanya kuwafanyeni, bali katika kusisitiza, mimi ndo Muhammad Katani mwenyewe, mlemavu wa macho, na pia nimesilimu kama ndugu yangu Othman Michael. Pengine nilimtangulia tu, lakini sote ni mutadayin. Ndugu zanguni, bila kupoteza muda, kwa kiasi ambacho nimepewa kuzungumza leo, nitazungumza kiasi kuhusu mada inayosema tabriri almar'at ala dhulli au tahalili almar'at ala dhulli, kwamba ukombozi wa mwanamke juu ya udhalilifu, au kwa maneno mengine uhuru wa mwanamke juu ya udhalilifu.
Kwanza tujiulize, tubariru ala madha, uhuru huo unaotakiwa ni wa namna gani? Juu ya nini? Baadhi nasi yaquluna, baadhi ya watu wanasema, hususan wanawake wenyewe au na baadhi ya wanaume wanaounga mkono hilo, anna dina alislamia, kwamba hakika dini ya Uislamu tudhalilu almar'at, kwamba inamdhalilisha mwanamke bishariatiha, kwa sheria zake. Ndugu zanguni, hiyo ndiyo hali na hiyo ndiyo dunia. Hebu tujiulize, hao wanaosema hivyo lahum maalumatun kamilatun ala dini lislam, wanayo maarifa na taaluma ya kutosha juu ya Uislamu mpaka wafikie hatua ya kuulaumu Uislamu kwamba eti unamkandamiza na kumnyima uhuru mwanamke. Hal tujadu lhurriyati lmar'ati ba'da tahariri llah, hivi kweli unaweza ukapatikana uhuru mwingine wa mwanamke kinyume na uhuru ule ambao wamepewa na Mwenyezi Mungu? Dhalika kidhbun, dhalika kidhbun waftiraun, na huo ni uongo pamoja na uzushi. Bal min waraihi umurun, bali kama watu wanavyosema behind the scene, nyuma ya pazia lipo ambalo watu wanalikusudia. Walakin ana la afham, mimi sijui, wala adiri, lakini pia sifahamu, mimi sifahamu na pia sijui. Hadhihi alhurriya ala madha, kwamba huu uhuru, narudia kusema ni uhuru juu ya nini? Na baadhi yao wanasema anna fi baadhi al-umuri almar'ati, kwamba hakika baadhi ya mambo ya mwana ana la afhamu, kwamba hakika mimi sijui, wala adiri, wala sielewi. Hadhihi alhurriya ala madha, uhuru huu wanaotaka ni uhuru wa namna gani? Na baadhi yao wanasema anna fi baadhi almar'ati, kwamba anna fi baadhi al-umuri almar'at, kwamba hakika baadhi ya mambo ya wanawake laisa alhurriyatan, hayana uhuru, bal asbaha hiya kal a'ma, kwamba mwanamke wakati mwingine anapambazukiwa au anakuwa kama vile kipofu, yani mtu ambaye yupo yupo tu. Farajulu yatazawaju almar'at, kwamba mwanamke ndiye anayeoa, wayafalu ma yashau alaiha, na anamfanyia huyo mwanamke atakavyo. Wala qudrata lihadhihi almar'a min takhlisi nafsaha, na huyo mwanamke anakuwa hana nafasi, hana uwezo wa kujikomboa au kujinasua kinafsi. Al-amru mukhallafun lil'ada, kwamba jamani, hili ni jambo linaenda kinyume na kawaida. Wadakhilihi, na ndani yake, zurun waftiraun wa makrun, kuna uongo, uzushi na vitimbi. Walaisa la amru tahariri lilmar'ati, na hakuna jambo ambalo ni la uhuru kwa mwanamke. Innal mar'ata laha khulqiyan, kwani mwenye hakika mwanamke ana maumbile, hakika ya mwanamke ana yeye maumbile, khalaqaha Allahu alaiha, maumbile ambayo Mungu amemuumba kwa maumbile hayo, khilafan lirajuli, kinyume na mwanaume. Leo vipi watu wanadai kwamba eti mwanamke ananyanyaswa na hana nafasi takhlisi nafsaha, ya kuikomboa nafsi yake? Al-amru mukhallafun lil'ada, ninarudia tena kusema kwamba hili ni jambo linalokwenda kinyume na maumbile. Wa fi dakhilihi, na ndani yake, zurun waftiraun wa makrun, kuna uongo, uzushi pamoja na vitimbi. Walaisa al-amru tahariri almar'at, na hakuna chochote Ambacho eti kinaweza kikaitwa ni ukombozi wa mwanamke kinyume na Uislamu. Hebu tuangalie madai yao kimagharibi, wanavyodai kwamba eti mwanamke amenyimwa uhuru, mwanamke ananyanyaswa, mwanamke anaonewa. Nitawataka radhi kwa sababu lugha nitakayozungumza hivi sasa sina uweledi nao wa kutosha. Kuna kitu wanaita women empower, yani kumwezesha mwanamke. Ni kitu gani hicho? Is when given woman the power, ni pale mwanamke atakapokuwa amepewa nguvu. Pia is when a society given a woman chance, pale mwanamke atakapokuwa amepewa nafasi na jamii to make their own decision, katika kule kupata au kuweka maamuzi yake. Empowerment prefer to the increase and improve the social economic, kwamba kumwezesha mwanamke ni katika kule kuelekeza au kusimamisha au kutanabahisha hali ya mwanamke katika kule kuionyesha kuwa kushiriki kiuchumi na kule kuwa ni mwenye kusimama imara, political and legal, kwamba awe ni imara mwanamke kisiasa na kisheria. Lakini pia and the woman chances equal rights to women, pia kwa mwanamke zipatikane nafasi ambazo zinakuwa ni sawa sawa kwa wanawake wote. Lakini pia and to make them confident enough to claim their rights, kwamba wawe wanaeleweshwa, wanasimamiwa na wanahamasishwa katika kule kudai, kuwa na madai ya haki zao, such as to make their chances and decision, katika hali ya kuwafanya wao ni wenye kuwa wanapata nafasi na maamuzi sawa sawa na wanaume. Have equal rights to participate in social religious, pia wawe wanafikia hatua ya kuwa ni wenye kupambana na kushiriki katika haswa hata masuala ya kidini na kisiasa. Lakini pia and the public, kwamba public activities, kwamba wawe wanafikia hatua pia ya kuwa haya mambo ya kimchanganyiko na wao wanaingia kama vile wanavyoingia wanaume. How women empower, vipi mwanamke atakuwa ni mwenye kuwezeshwa? Anawezeshwaje? Yapo mambo machache ambayo tumeangalia. Moja, wanasema by giving opportunities, ni kumpa nafasi to vote and be voted, kupiga na kupigiwa kura. Lakini women empowered by giving chances to be a leader, kwamba mwanamke naye apewe nafasi ya kuwa kiongozi. Lakini pia by giving them equal rights as a man. Hapa ndipo wanapolilia zaidi kwamba wafikie hatua wao wapewe haki sawa sawa na wanaume. By giving education, kumpa elimu, is when the woman own the land, kwamba wafikie hatua nao wawe wanamiliki ardhi equal likely a man, sawa sawa na vile ambavyo wanamiliki wanaume. Lakini pia to make such as boy and girl benefit iko kwamba ifikie hatua wanaume, yani wavulana na wasichana wawe na haki sawa. Ndugu zanguni, hayo ni baadhi ya mambo ambayo wao Waislamu wanawake wanaungana na jamii za kimagharibi na jamii za wanawake wa kimagharibi kudai na kuona kwamba Uislamu unawanyanyasa. Turudi katika haki ya ayuhal muslimun wal muslimat, enyi Waislamu wanaume na Waislamu wanawake, innal mar'ata laha khulqiyya, hakika mwanamke anayo maumbile yake, khalaqaha Allahu alaiha, Mwenyezi Mungu amemuumba kupitia maumbile hayo, khilafan lirajulin, tofauti na mwanamme. Tutoe mfano, farajulu huwa alladhi yatazawaj, sawa, mwanamme ndio anayeoa, wayadfau almahara, na ndiye anayetoa mahari lizaujiha, kwa mkewe. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaagiza wanaume lazima watoe mahari, watoe zawadi kwa wale wake wanaowaoa. Liqaulihi ta'ala, kwa maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu yanayopatikana katika surati Nisa aya 4, wa atu nisaa sadaqatihinna nihila, na wapeni wanawake mahari zao, kwa maana ya sadaka zao. Neno sadaka huna almaharu, kwamba wapeni wanawake mahari zao ikiwa ni nihila, zawadi kwao. Lakini pia mwanamme wa huwa qaimun ala kulli mas'uliha, kwamba mwanamme ndiye anayesimamia haki zote, mambo yote ya mwanamke. Likaulihi taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Nisa aya 32 kwamba arrijalu qawwamuna ala nisa, kwamba wanaume au mwanamme ndio ambaye anasimamia, ndio anatakiwa awe mlinzi, msimamizi, mtetezi wa haki za wanawake. Lakini tukija kwa upande wa mwanamke, maumbile aliyoumbiwa na Mwenyezi Mungu, falmar'atu laha dauratul hamli, mwanamke ndiye ambaye amepewa mzunguko wa uchukuaji mimba. Khalaqaha Allahu tahmilu, Mwenyezi Mungu amemuumbia hali hiyo ya uchukuaji ujauzito, watalidu, na yeye ndio ambaye anajifungua. Liqaulihi taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Al-A'raf aya ya 189, huwa alladhi khalaqa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema huwa alladhi khalaqakum, yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amekuumbeni, min nafsin wahida, kutokana na nafsi ya mwanamume mmoja ambaye ni Adam, wajaala minha zawjaha, na akaijalia hiyo nafsi mke, liaskunu ilaiha, ili ipate kuishi nafsi hiyo kwa mke huyo, waishi pamoja. Falamma taghashaha, nazama anapomwingilia, hamalat hamlan, kwamba yeye ndiye hubeba ujauzito kwa wepesi. Lakini pia maumbile mengine ya mwanamke, watardhau, yeye ndo anayenyonyesha waladaha, anayenyonyesha mtoto wake. Liqaulihi taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walwalidatu yurdhi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma radhaa, kwamba mwanamke yani mzazi wa kike amnyonyeshe mtoto wake miaka 2 iliyotimia ikiwa wanataka kukamilisha. Fahal nastati'u an nughayyira hadha, tunawezaje kubadilisha utaratibu huu wa Mwenyezi Mungu? Wanajalu daula alhamli lirajuli, na tukafanya kwamba mwanamme sasa ndio awafikia hatua ya kuzaa, wal i'radhi, na awe ndiye anayenyonyesha. Nini mnataka wanawake? Ndugu zanguni, wanawake wanatakiwa watambue ya kwamba Uislamu ndio dini inayowatetea, ndio dini inayowalinda, ndio dini ambayo inawafanya wao wafikie hatua ya kuwa na heshima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anamtaja mwanamke mwovu hakumtaja kwa jina, lakini alipokuwa anamtaja mwanamke mwema alimtaja kwa wema kwamba Mariam, Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekunyanyua katika unyanyuo wa juu kabisa, wataharaki wastafaki ala nisai alamin, kwamba Mwenyezi Mungu amekupa heshima juu ya wanawake wote wa ulimwengu. Lakini alipowataja wale wake wa Lutu na Nuhu hakutaja majina, heshima ya kumfanyia stara mwanamke. Ndugu zanguni Waislamu, uhuru na ukombozi wa wanawake unapatikana katika Uislamu. Ndugu zanguni, khairul kalami ma kalla wa dalla. Narudia tena kutoa shukrani za dhati kwa channel hii ya Othman Michael Online TV kwa kunifanya na mimi pia niweze kupata nafasi. Narudia tena kuwaomba radhi kwamba mimi ni msomaji wa kutumia vidole, lakini pia ni mlemavu wa macho na ninafikia hatua ya kufanya haya ninayoyafanya kwa uwezo kiasi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenijalia. Kwa kuwa mlifahamishwa Muhammad Katani na hali hii ya Muhammad Katani ndio hii, na naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie kila la kheri na awazidishie kila la kheri, na tuweze kuwasiliana. Mwalimu wangu atawapa namba zangu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, alhamdulillah tumepata faida kubwa sana, faida ya hali ya juu sana. Sheikh amekuja kuonesha thamani ya mwanamke katika ulimwengu, namna Uislamu ulivyomtetea mwanamke. Alhamdulillah, ni mambo ya kheri kweli kweli. Na niseme tu kwa kurejea tena, Sheikh Muhammad Qattan ni shekhe wa siku nyingi sana, na wengi tumesoma kwake, tumesogea na vitabu vyetu, na hali yake ni hii hii tokea siku ya mwanzo. Namuona shekhe wangu huyu akichapisha mwenyewe nakala zake na mashine yake ya kawaida sana, na akisoma kutumia vidole. Lakini pia nakumbuka wakati nikiwa darasani kwake, kuna baadhi ya siku pia alikuwa akiniambia nimsomee baadhi ya sura fulani, afu akizichapa. Sasa sikujua kwamba atoe mada au azihifadhi, lakini mashaallah Sheikh Qattan ni mfasaha, ndio maana tulienda kusoma kwake na amesilimu shekhe wetu kama nilivyosilimu mie, lakini Allah kamchagua, anatushinda hata sisi ambao tuna macho. Ni baraka ya hali ya juu sana. Sisemi kwa vibaya wala sisemi kwa nia mbaya. Wengi ambao Mwenyezi Mungu kawapa mtihani wa macho, basi wengi wapo nyuma katika dini na wako mbele kuomba kwa sababu wana haja, lakini yeye alikuwa yuko mbele kusoma. Na insha Allah Mwenyezi Mungu atamuingiza peponi kwa hadithi kudusi aliyosema Allah, idha btalaitu abdi bihabibataihi yani ainain fasabara wahtasaba awadtuhum aljanna.
Amina.
Nikimjaribu mja wangu kwa vipenzi vyake viwili, macho yake mawili, akasubiri na akajua Allah atamlipa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kitendo hicho atamuingiza peponi. Shekhe ana subira ya hali ya juu sana. Niombe watu ambao wanafuatilia Othman Michael Online TV, kwa kweli hii imekuwa ni chaneli kubwa, hasa kwa tukio lililotokea juzi, imezidi kuwa kubwa zaidi, na wengi wamezidi kuiunga mkono kwa kheri, kwa sababu baada ya kuona klipu iliyoenea mtandaoni, kwa sababu nia yetu ilikuwa njema, basi ikaleta matunda. Hata Allah asema asa an takrahu shay'an fahuwa khairul lakum, mweza mkakikasirikia kitu mkakichukia kitu, lakini ni kheri. Ndio pale tunaposema saa nyingine mazuri yanatokamana na mabaya. Basi watu wametaka kumjua kwa undani, kwani hasa huyo Othman Michael ni nani?
Au akamgundua Uthman Michael kumbe ni mtu anashughulika pia na masala ya tiba, akumbe anatoa mawaidha kama haya. Basi alhamdulillah, watu ikawa tokea juzi ni kushughulishwa na kuja na kuhitaji huduma zetu. Kwa hilo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, japokuwa nia yetu hatukuhitaji, wanaita vijana wa mjini kiki, hatuhitaji hivyo, kwa sababu kama ni kutunyanyua Mwenyezi Mungu ashatunyanyua, na Mungu akikunyanyua hakuna kukushusha isipokuwa ni yeye tu, hata mtu apige kelele namna gani. Waswahili wanasema ukimpiga teke chura unamuongezea mwendo. Wachache tu kabisa, pengine wanafanya kazi kama sisi, ndo binadamu, ndo wamekanyaga kanyaga tena wachache, na wanaendelea kukanyaga, lakini si tunashukuru wakifanya hivyo, kwa sababu tunaambiwa rubama stafatta min aduwika mimma tastafid min sadiqika, aweza ukapata faida nyingi sana kwa adui kuliko hata rafiki. Naam, kwa sababu alhasid daiman yabhath an atharatik, hasidi anatizama kama nzi kwenye aibu, utateleza wapi? Utateleza wapi pale? Sasa pale utakapoteleza pale atapiga msumari, pengine akakwambia we hata hujui kusoma kwenyewe Kiingereza kama shekhe wako Qatani, unaongea wrong wrong tu lugha, lakini ukirudi nyuma, lakini kweli mimi sijui Kiingereza, basi wacha nijisomeshe Kiingereza japokuwa kanibutua, utakuwa umepata faida au hujapata faida. Kwa hiyo pia katika hizi rududi hizi ndani yake kuna kheri ndani yake. Kwa hiyo nitaka kusema chaneli hii imejulikana kwa kheri, na ni chaneli ambayo miongoni mwa nidhamu yake haijawahi kuomba chochote, haijawahi, kwa sababu Allah ametupa. Kwa hiyo kwanza chaneli hii yenyewe itajitahidi kumtetea shekhe wetu hali yake, kumwezesha kwa hili na lile, lakini bado Waislamu mna fursa, mlo kwa Dubai, mlo kwa Omani, mlo kwa Yemeni. Wallahi nina imani shekhe kwa hali yake, kwa sababu ninajua tamaa yake ni kuendeleza mbele Uislamu. Kwa hiyo ni mujahid al-kabir, anafanya jitihada, na nina imani akiwezeshwa atafanya makubwa zaidi. Fadhila yake si ndio kama kinasie katika kusoma kwetu tumepita, tumesoma, tumeelimika, hasa kwa Sheikh Qatani vitabu vingi vingi nimepata kupata kwake kwa shekhe wetu, alhamdulillah. Huamini kama amesilimu. Na kheri zenyewe ni zipi Waislamu kama si hizi? Pale Allah aliposema fa amma man bakhila wastaghna, atakayekuwa bakhili kujitosheleza mwenyewe, hakuna alokuwa bakhili Waislamu. Ubakhili uliotajwa ni kusaidia mambo ya khairati, mambo ya dini, lakini kuna mtu pahala atatoa, atakwambia bwana, mimi sina kitu, hela hizi kwa ajili ya school fees za watoto, kwa ajili ya watoto anatoa. Bwana, hii kwa ajili ya kodi ya nyumba. Sasa kwa ajili ya dini ndo ubakhili, lakini hakuna alokuwa bakhili. Mtu atakuwa bakhili, lakini kwa wanawake anatoa. Ndio maana katika Sura Furqan Allah asema wa idha anfaqu, na wanapotoa, si watakapotoa, anapotoa, kwa sababu ni tabia yao Waislamu tokea zamani, lam yusrifu, hawafanyi fujo. Kwani kutoa kuna israfu? Naam, kutoa katika jambo la kheri hakuna israfu, hata mali yako yote uihilikishe kutafuta mambo ya kheri kwa mashehe kama hawa, hakuna israfu. Lakini utoe shilingi moja katika jambo la dhulma, wewe ni musrif. Katika maisha yako hujawahi kutoa msikitini hata shilingi 10,000, lakini 100,000 200,000 kwa ajili ya mwanamke ufanye starehe ya laana ushawahi kutoa. Basi taghayyur, fanya taghayyura, hebu badilisha sasa, kwa sababu Mtume asema wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, lile jambo ovu, kwa sababu ni binadamu unateleza, hembu litafutie jema. Sasa pale ambapo umeteleza pale, hembu kusudia hasa hii sadaka yangu Mwenyezi Mungu nafanya badala unifutie lile. Maana toba ina njia nyingi, miongoni mwa hizo ni toba. Lile baya lifute kwa kusaidia mashekhe. Niliwaita wahadhiri takriban 20-30 kwa siku moja. Miongoni mwao alikuwemo mmoja alikuwa ni mlemavu na alizungumza. Alizungumza. Nilifurahi sana. Mtu kutoka UK aliniomba namba yake yule shekhe, alikuwa anataka kumfanyia takrima. Sitaki kusema tu jambo la aibu yake, ilikuwa linahuzunisha.
Wallahi yule bwana alivyomsaidia, kwanza mimi nilifurahi sana kumsaidia mtu kama yule. Kwa hiyo naomba tena namba ya shekhe itaoneshwa namba yake, lakini pia vile vile mtu yoyote anayetaka kutoa chochote moja kwa moja aseme naomba kuzungumza na Shekhe Qattan, ampe mwenyewe. Sisi hatuna ruhusa hata ile takrima ya shekhe wetu kuishika sisi mkononi. Lakini mnielewe jambo moja, hatujaja kwa ajili ya kuomba mchango wa shekhe. Shekhe ameona amekuja ili atupe nasaha na sote tumepata faida, tena faida tintama, faida iliyotimia kabisa. Baada ya kuyasema haya, nirudie tena kusema mwenye macho haambiwi tizama. Wenyewe mmeona vitu vilivyonyooka, inshallah khair. Sheikh Qattan, Allah akulipe sana inshallah.
Kwa sote insha Allah.
Akulipe, na mimi nakushukuru kwa kunipa elimu shekhe wangu.
Amin. Amin insha Allah.
Nakushukuru umenipa elimu bila kunikalipia kwa mapenzi makubwa, na ulinitia moyo siku nyingi sana.
Amin. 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 Ndiyo, ndiyo.
Mwenyezi Mungu akulipe shekhe wetu, tunakupenda kwa ajili ya Allah.
Kwa sote insha Allah. Sote insha Allah.
Nikuage ndugu mtizamaji, nikuambie wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.